Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian. So guys, kuna hii story I have to share it with you because I know itasaidia mtu. I know ni kitu itakusaidia wewe mwenye maybe haujui. Kuna nyinyi wenye mko kwa manyumba mnatembeanga sana. Unajipata wewe na mwajiri wako amtuliangi kwenu kingu na jia. Mnaishingi tu kutembea kila wakati, kuingia manyumba tofauti tofauti kwa marafiki zake. Na kwa hao marafiki zake ukienda utapata kuna kadama mwingine. It's either ni Mkenya, it's either ni Mfilipino, Mbangladesh, Musri Lanka, Muhindi, any hata akuwe ni wa wapi, utapata kuna kadama mwingine. Hao kadama unapata mnaendanga kupata huko, usiwe make mistake ya kuamini. Some of you mnaendanga mnapata kuna kadama and then unaanza kumwamini ama kumwambia maneno nyingi nyingi. Okay? Sijui kama mshai notice, hata kama kadama ni Mkenya, usiwahi muamini. Kuna wengi wao unaweza pata maybe kadama ni Mkenya but ni yule wa kujipendekeza excess. Tulisema tujipendekeze, lakini kuna mtu ana overdo. Ana overdo sana, anajipendekeza excess. Unapata wakati mnakuja kwa hiyo nyumba, madamu wake anamtuma kwako. Yule kadama akikuja hapa, hebu enda umchunguze kwa wanaishingi aje, mwajiri wake anambayanga nini, anapigiangwa makelele, analipangwa saa ngapi, ama analipangwa pesa ngapi, like maswali hazina mbele wala nyuma. And then wakati umefika hapo unapata, ah, kumbe ni Mkenya mwenzangu. So uko excited. Huyu Mkenya mwenzako maswali anakuuliza utakuwa unajibu. And wanaanzianga swali ya kwanza, unalipangwa pesa ngapi? Ama kwenu ni wapi ukiwa Kenya? Ama unalipangwa pesa ngapi? Ama madamu wako ni mzuri. We na kibelembele yako umake mistake hapo, umwambie eti we huyu wangu ananipigianga makelele sometimes, huyu wangu anapenda kunishautia, sijui kunilipisha. Like umake mistake, umpe tu ka information kama mwajiri wako. Okay? Mistake tu kidogo hivi, upeane ka information kama mwajiri wako. Maybe example umemwambia hivi, unajua hata last month tulikosana na madamu wangu akanikata mshahara sijui nini, sijui oh, sijui nini. Na yeye ukimpea kwa information, hakapelekeangi madamu wake kakiwa hivyo. Akuwe ni Mkenya na nyimbo, wengi wenu mnasemanga sijui wa Filipino, not only Philippines. Akuwe hata Mkenya. Hapo ka information umempea. Umempea ka detail kadogo, anakaongezanga chumvi, kasukari, anakoroga kiasi, anapelekea mwajiri wake. Akifika kwa mwajiri wake anamwambia, kai, huyu kadama ameniambia madamu wake anakuanga mbaya, anamshautianga na hata last week alimslap. Hey, last week alimslap na akamkata salary yake. Ameongeza kachumvi ka alislap na anapigia kwa makelele kila wakati. Na yeye madam mwenye ameambiwa hivyo, juu huyu madamu wako ni rafiki yake. Hata leta hiyo story ikiwa hivyo, awaletangi ikiwa hivyo, anaongezea tumaji pia yeye, karibu aongeze mafuta, karibu aongeze nini, azikoroge pamoja, aweke spices, akoroge pamoja, aletee madamu wako. Akimletea madamu wako atamwambia aje? Wewe usikie msichana wako alikuja kwetu akaambia kadama wangu eti wewe sijui unamshautianga, wewe sijui hata akupendi, sijui hata akienda Kenya atafanya, sijui hata atakubebea vitu, sijui hata anampeanga story zenye hata mtu mmoja hawezi sikiza na akili moja. Mtu hawezi sikiza. Mingi anapewa hivi na ulisema tu kitu kidogo. Ka information kadogo tu ndiko ulitoa, lakini anazirudishiwa back zikiwa mingi hivi. Juu zimepita kwa watu wawili before zimufikie. Hapo unajipata kwa shida na madamu wako hata kuambia, ataanza visirani. Na since ameambiwa ulisema ukienda utabeba vitu zake juu yeye ni mbaya. Siku ya kwenda nyumbani anakuchunguza, anakusearch, anakupiga search hadi kwa mapandi, anakuangalia vitu, maybe umeweka vitu huko ndani. Na si ati haujaiba, but aliletewa information na rafiki yake. Na since kwa hiyo information kulikuwa na kaukweli kamoja ka last week ulimkata pesa. Ako kwa information kamoja hivyo, ama last week ulimshautia, na inaweza kuwa ni ukweli alikushautia, but since hiyo information ameletewa iko na ako kwa ukweli kamoja tu kwa alikushautia, na yeye anajua vizuri sana alikushautia, kisirani itaanza hapo, hautaishi vizuri tena, kusumbuana, sijui nini, oh, nilifungiwa kwa nyumba. Si anakufungia juu ameambiwa ulisema utabeba vitu zake, so anajua unaweza maybe ita marafiki wako huku nje wabebe vitu, yeah. Unajiletea shida wewe mwenyewe. So kama unatembeanga na mwajiri wako, in every house unaenda, ukienda kwa nyumba yoyote, endanga kwa hiyo nyumba Na umefunga mdomo, like na ujiekee limits, usiendange ukipayuka kila mahali. Na pia niliwaambiaga guys, wachanigeni gossip. Gossiping tunafanyanga kwa simu tukiwa Saudi, tukiwa kwa manyumba za wenyewe, not only in Saudi Arabia, tukiwa hizi makazi za nyumba. Gossiping zako fanya kwa simu, fanya kwa magroups, na hata usiingize mwajiri wako. Pigia mtu muongee, fanya magossiping zako zote hapo, hiyo ishi hapo. But kwenda kupatana kwa manyumba zingine kulikuwa kadama, munaongea munaongea, hizo story huwa zinarudishiwa waajiri wenu na hawawaambiangi, wanaanzanga mateso immediately. Wewe unadhani uliambia mtu Mkenya mzuri au sijui nini mzuri, kumbe ni shida ulijiletea. So guys, limit mdomo wako. If at all utajipata unatembea kwa manyumba zingine na mwajiri wako, tembea kama umefunga mdomo. Usitembee mtu wa kupayuka payuka, tembea kama umefunga mdomo ndo uishi kwa amani. Otherwise utakuwa unaekelewa makosa kila wakati, kuumizwa kila wakati, utaishi kushindwa, utaishi kujiuliza ni nini nilifanya, nilifanya nini, kumbe ni mdomo yako huwezi funga. Mdomo tu, your big mouth. Even me with this my big mouth, siongeangi mimi. Hii mdomo yangu ni kubwa nayo sana but siongeangi. Naongea kwa media. Nikiwa na mwajiri wangu hapa tuongee about maybe kazi, watoto wake wenye nalea, naishia hapo. Tukitembea kwa manyumba zingine ita depend na venye umenielewa. If wewe ni mtu wa kuchukulia mambo juu juu, utabaki ukijua that huyu mtu ni mrude sana. Juu mimi kwanza mazoeano sipendi. If wewe ni mtu utanielewa, utanielewa cause mi kazi nitakusaidia vizuri sana, nitakusaidia kazi, kila kitu nitafanya, but ikifika ni kuongea, hapo ndio na draw the line. I draw the line there. Ikifika ni kuongea. So kuweni careful sana guys. Usiende uamini kadama ukidhani kadama mwenzako, kumbe ni kashetani kametumwa in form of kadama, si ndio?